Na katika kaunti ya Isiolo ni kwamba imerekodi ongezeko la wagonjwa wenye matatizo ya kiakili. Hayo ni kwa mujibu wa ripoti ya uchunguzi wa afya ya akili uliofanywa na Jukwaa la Usaidizi wa Wakristo na Utetezi wa Haki za Afya. Uchunguzi huo unaonyesha mapungufu makubwa katika idara ya afya ya akili katika kaunti hiyo, huku kukiwa na kukwama kwa utekelezaji wa sera iliyopo ya afya ya akili, uhaba wa wafanyakazi katika idara ya wagonjwa wa akili pamoja na upungufu wa dawa za wagonjwa wa akili.
Nilikuwa ninaenda sasa kwa media kwa sababu we use media, nikarefer mama kwa polisi pale.
Bwana na bibi, for example. So they need
Despite policies go in place, the mental health policy go in place, its implementation and its dissemination to the healthcare workers, bado kuna gap. Wengi hawajaweza kujua kama kuna hii mental health policy despite them being healthcare workers. Pili yenye tuliweza kuidentify, kuna uhaba wa madaktari, kuna uhaba wa madawa kwa hospitali zetu.
Mimi ni mmoja ambaye anaishi na watu ambao wako na shida ya akili. Jambo la kwanza ningesema ni kushukuru hii mashirika mbili, ALAF na Christian Aid, kwa sababu tangu anze training zao ikiwemo hata ya leo wametutoa mbali sana.
Wale ambaye pia wametupatia training, Christian Aid, ERAF wameweza kutuelimisha, tukiwa na madaktari, civil society organization, community health workers, tumeweza kujifunza mambo mingi.